Mungu ni wa neema na ametaka neema hiyo tuitumie kwa ajili ya utukufu wake. Na sasa ni jambo la pekee na jipya kwenye maisha yetu familia ya Mbezi, lakini ni jambo la baraka katika familia yetu watu wa Mbezi. Tumepata wanafamilia wapya na tena ni viongozi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Bwana. Na hivyo Mungu wetu imempendeza yeye kanisa hili sasa kwa majira haya, kwa ratiba yake yeye mwenyewe Mungu, kwamba sasa Mchungaji Amos Mabele na mama na watoto kwamba wamtumikie Bwana katika usharika huu wa African Church Tanzania Mbezi Beach. Na sisi kwa moyo wa upendo kabisa, baba mchungaji, na kwa niaba ya baraza la kanisa la Mbezi Beach hapa Local Church na Pastoreti, kwa niaba ya Wakristo wenzangu, tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili yenu na kwa ajili yetu, kwa sababu Mungu imempendeza tuwe pamoja, tujenge mwili wa Kristo katika maisha yetu tungali hapa duniani kwa majira haya. Karibuni sana. Na baada ya kusema hayo, niombe kamati ambayo ilikuwa na ratibu. Tumekuwa na matukio mengi, tulikuwa tunamwaga baba askofu, tukaipa jukumu kamati hiyo hiyo. Tulikuwa tunakumwaga mchungaji Mfeti, ilikuwa kamati hiyo hiyo. Sasa kuna kumkaribisha baba mchungaji na familia yake, ni kamati hiyo hiyo. Hebu karibuni na kile mlicho nacho kwa ajili, kabla hawajaanza kusema yoyote wao kwanza, karibu sana kamati na uwakilishi wako kiongozi ambayo umeandaliwa, karibuni. Furaha, furaha, furaha ya Yesu. Furaha, furaha, furaha ya Yesu. Furaha ya Yesu ndiyo nguvu yetu. Umoja wa Yesu, umoja wa Roho. Amani, amani, amani ya Yesu. Amani, amani, amani ya Yesu. Amani ya Yesu ndiyo nguvu yetu. Amani ya Kristo ndiyo baraka zetu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi imekuwa neema kufanikisha shughuli tatu, kumwaga askofu, kumwaga mchungaji, lakini pia leo kuwakaribisha mama na baba mchungaji na familia yake. Kwa niaba ya kamati tunawakaribisha sana sana sana. Tumeandaa zawadi kwa ibada hii ya kwanza, lakini pia kuna zawadi nyingine ibada ya pili tungependa kuwakabidhi, na karibuni, karibuni, karibuni sana.
Basi hilo ni ua kwa ishara ya upendo kabisa kwamba karibuni Mbezi Beach. Hiyo ni ishara ya kwamba maua hayo ni mazuri, yanamerameta, yananukia vizuri, kwamba kuna manukato mazuri nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Haleluya. Karibu tena.
Bwana Yesu asifiwe. Vipo vikombe viwili vizuri kabisa, nami nisome namna vilivyoandikwa. Karibu Baba Mchungaji Amos Mabele, pastoreti ya Mbezi Beach.
Basi kikombe hiki nafikiri hata baba mchungaji kuna kunywa chai inakuwa inashuka, inaonyesha kwamba na kingine.
Na kingine kimeandika karibu Mama Mchungaji Teresa Mabele, pastoreti ya Mbezi Beach.
Haleluya. Hata mimi nilikuwa najiuliza mbona cha baba tu? Basi naweza kuwakabidhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunaweza kuwapa mikono tuzungumze machache na pia tuwakaribishe kwa kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ndugu zangu, baba mchungaji, kama tulivyokwisha kusema, sisi tunakukabidhi vitu hivi kama ishara ya upendo kwamba Tuko pamoja na wewe kama Wakristo wa hapa, lakini tuko pamoja pia wewe kutuongoza sasa kama Musa ambavyo alikuwa akiwaongoza wana wa Israeli kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Tungali hapa. Tunakukaribisha sana, tutaendelea kufanya mengi, ziko ratiba kadha zimeshapangwa hasa kwenye jumuiya zetu kwamba ratiba itakapokamilika itatoka rasmi sasa kuelekea kwenye kanda kwa ajili ya kufika huko na kuweza kukaribishwa rasmi na wanafamilia katika ngazi za kanda, kwa sababu hawa ni watu wako, ni lazima ujue wako wapi, wanafanya nini, wanaenenda vipi, ili kujua kabisa kwamba uwakili ambao unatangazwa madhabahuni hapa kulitangaza jina la Yesu, basi huko unameremeta kwa maana ya kulitangaza kanisa huko na kuendelea kuwashirikisha wengine maneno ya Mungu. Ziko ratiba hizo, ofisi yako sasa tutaishirikisha rasmi ratiba hiyo na makatibu wetu, na tunatumai kwamba itakuwa tayari hivi karibuni, lakini tungependa ianze mwaka wa Januari, mwezi wa Januari, ili hapa tuweze kuweka vizuri mambo yetu mengi ambayo yaende kwenye utaratibu. Karibu sana, na mimi niseme sasa niwakaribishe kabisa baba na mama na binti. Najua wengine mmekosa mengi, jana tulikuwa na wengine wameenda, wengine mashuleni, lakini mtawaona siku nyingine. Sisi wengine tumeshawaona. Haleluya. Kwa hiyo baba mchungaji, karibu kwa machache na mama na binti yetu, kadri Roho Bwana atakapowaongoza, na wengine basi tunaweza kurudi sasa. Karibuni sana. Tuwapokee hivi vitu tuhifadhi mahala, alafu tutaweza kuona namna.
Uhuru wa Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla mimi sijasema, tunaye binti yetu hapa, naomba ajitambulishe na kusema machache aliyonayo yeye. Ndio pekee amebaki hapa pamoja na sisi. Mmoja amepanda basi asubuhi kwenda Arusha, mahali ambapo anasoma na walikuwa wameshafungua. Kwa hivyo yuko njiani kuelekea Arusha. Mwingine bado yuko Same, na nafikiri yeye atakuja hivi karibuni baadaye ndani ya mwezi huu. Kwa hiyo sisi tuna watoto watatu na mmoja tunaye hapa ambaye ni last born, ni wa mwisho. Kwa hiyo tunafurahi yeye amekuja kuungana na sisi kabisa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Amina. Kwa majina naitwa Anet Mabele. Kama alivyosema baba, ni mtoto wa mwisho katika familia ya mchungaji. Nafurahi sana kufika mahali hapa, pia namshukuru Mungu, pia nawashukuru kanisa. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nafikiri jina langu umeshasomewa. Eh? Nilisomwa hapa jina langu.
Hamkukisikia kikombe?
Kumbe mkuwa makini. Kumbe mkuwa makini sasa. Alafu mimi ni mara sisi nafikiri na baba ni mara ya pili tena kusali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipindi kile tulikuja kujitambulisha. Majina yangu naitwa Teresa Daudi Busagara au Teresa Mabele. Bwana Yesu asifiwe. Au mama mchungaji. Wengi wamezoea kutuita mama mchungaji mara nyingi. Hata majina yetu huwa yasikiki sana. Bwana Yesu asifiwe. Nami napenda kumshukuru Mungu kwa neema yake kwa kipindi hiki au kwa siku ya leo kutupa neema hii na kibali kuwepo nyumbani mwa Bwana pamoja nanyi wapendwa wa Mbezi. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa wakati wake aliyopanga ya kwamba kazi ishe Morogoro na kuhamia pastoreti tena ya Mbezi. Sisi kibinadamu hatukujua kwamba kipindi hiki na majira haya kwamba tutahamia pastoreti tena ya Mbezi, lakini kwa mpango wa Mungu imekuwa hivyo ya kwamba tumehamishwa kuja kuungana nanyi pamoja katika pastoreti hii ya Mbezi. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, ningeomba ya kwamba mtupokee, tuendelee kushirikiana nanyi katika kumtumikia Mungu, tuendelee kuombeana.
Tunahitaji msaada wenu sana, sisi hatuwezi bila Mungu na nyie ushirikiano wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mkumbuke ya kwamba sisi hatutakuwa kama wale waliokuwepo Mchungaji Mfeti na familia yake. Ndio maana hata sura mnatuona tuko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msije mkategemea tukawa sawasawa na kila jambo tukaendana nao. Hiyo itakuwa ngumu kwa sababu ni Mungu ametupa tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kwenye familia watoto wengine ni wachache wanaofanana sura na tabia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanaweza kufaulu kufanana sura lakini tabia wakawa tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri mtakubaliana na mimi. Kwa hiyo hilo wapendwa, mulielewe ya kwamba hatuwezi tukawa kama wao, lazima tuwe tofauti. Isije mbona hawa wako sio kama waliotoka, maana si kama mama mchungaji, mbona sio kama mchungaji Mfeti. Kwa hiyo itakupa shida ukiwa na mtazamo huo. Bwana Yesu asifiwe. Basi nipenda kumshukuru Mungu kama alivyotangulia kusema baba, tulibarikiwa katika ndoa yetu watoto watatu. Wamemuona wengine waliokuwepo jana, anaitwa wa kwanza Agnes ambaye ameondoka asubuhi ya leo kuelekea chuoni kule Arusha, na wa pili wa kiume anaitwa Alex ambaye nafikiri yeye tutaungana pamoja naye nafikiri mwisho wa mwezi huu au mwezi wa 12 mwanzoni kwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi Mungu awabariki sana na sana, na asanteni sana kwa zawadi mliotupa kama familia ya mchungaji. Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe tena. Na niungane na yote ambayo sehemu ya familia yangu wamesema, na mimi niungane nao kumshukuru Mungu sana kwamba tuliweza kufika hapa. Ni juzi sasa. Ya, imekuwa juzi, kumbe nilifikiri ni jana tu. Bwana Yesu asifiwe. Juzi saa 4:30 tukaweza kufika mahali hapa. Tunamshukuru Mungu sana ambaye alituwezesha kusafiri salama, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu kanisa la Mbezi, kwamba tumewakuteni na mmetupokea, na ninaona utayari wenu kufanya kazi pamoja na sisi, na sisi mioyo yetu ni kwamba imehamia Mbezi. Hatujaja kujitambulisha, tumekuja kabisa. Na ndio maana mjumbe wa Sinodi anasema na sisi tumekuwa sehemu ya familia ya Mbezi. Tunashukuru sana. Kwa hiyo sisi tumekuja kwenu na tumehamia kabisa, mioyo yetu itakuwa hapa, na kila ambacho Bwana anataka tufanye tutafanya pamoja na ninyi. Kwa hivyo tunaomba ushirika wenu katika yote ambayo Bwana ameyapanga tuyafanye katika muda usiojulikana, lakini sisi tuko tayari na familia yetu iko tayari, na tumebarikiwa sana kukutana na ninyi mahali hapa. Asanteni kwa mapokezi yenu na ukaribisho wenu, na naamini kadri tunavyoendelea basi tutaendelea kufahamiana zaidi na zaidi. Mimi ni mchungaji Amos Mabele. Wengi wanazoea sana Mabele kwa sababu sisi ni maziwa, na huwa hata wengine wananiuliza jina langu la kwanza, lakini waumini wa kanisa lile lile wanasahau kabisa, wanazoea Mabele Mabele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ufupi niseme hivyo, tumetoka Morogoro, na nilipokuja hapa mara ya kwanza nilijaribu kusema historia fupi yetu na huduma ya Bwana katika maeneo mbalimbali, lakini naomba leo nisiseme, lakini baadaye tunaweza kuwa na wakati mzuri kadri muda unavyoendelea. Bwana asifiwe sana. Mimi namshukuru Mungu kwa hayo, na tuko na ninyi, mtuombee kwa kazi ambayo sitaki kusema kazi mpya, maana kazi imekuwa ikiendelea. Tunataka tuwe kama Yoshua, tunaanza mahali mlipokomea na tulipowakuta, tuseme hamjakoma, si ndio? Tunaanza pamoja nanyi mahali tulipowakuta na tutafanya yanayotakiwa kwenda mbele. Tunamshukuru sana mchungaji ambaye kwa miaka kadhaa imepita, nadhani kanisa ameliacha mahali fulani, na sasa kutoka hapo tutakwenda mbele, sio nyuma, sawa?
Haturudi nyuma, tunataka kwenda mbele. Kwa hiyo mtuunge mkono kwenda mbele. Sasa watu wanapenda kurudi nyuma sana, lakini huko hakuna ambacho tunahitaji kufanya kwa sababu mambo yamefanyika, si ndio? Sasa tunataka kwenda mbele tufike Kanani yetu, na hicho ndicho Bwana ambacho ametuleta tufanye. Kwa hiyo tuwe na mtazamo wa mbele, mtazamo wa kwenda mbele. Lakini kwenda mbele kuna kuchoka, kuna changamoto, na wakati mwingine huwa nafika mahali wataalamu wa kompyuta wanasema unaweza ukastuck, ukasimama kabisa. Wana wa Israeli walipofika mahali fulani wakakutana na mambo, si ndio? Na hawakuona njia ya kuendelea mbele, lakini Mungu aliwatia moyo akasema endeleeni mbele. Hawakuona njia, lakini Bwana akafanya njia mahali ambapo hakuna nini? Hakuna njia. Na ndivyo ninavyomwamini Mungu ambaye tunaye. Tukifika mahali ambapo kibinadamu hatuoni mwafaka, hatuwezi kuvuka, hatuwezi kufanya lolote, huyu Bwana wa mbinguni ana njia kila mahali. Tukisema naye atatuonyesha njia ili safari yetu iendelee kwa amani, iendelee kwa upendo, iendelee kwa umoja, iendelee kwa ushirikiano. Haya ndio ningetaka kusema asubuhi ya leo. Mungu awabariki sana na asanteni sana. Pokeeni salamu nyingi kutoka Morogoro. Walituaga mpaka saa 4 za usiku. Tulikuwa pamoja nao, maana walishusha mizigo ya mchungaji na wakaanza kupakia mzigo wetu mpaka saa 4 usiku. Kwa lori likaondoka na kufika hapa saa 9 karibu na nusu, na sisi tuliondoka alfajiri ya saa 11:30, lakini walisema wasalimieni watu wa Mbezi. Tumesalimiana nao kwa simu, wametuma salamu zao, tunaomba msipokee salamu zao Morogoro. Asante sana, Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kanisa, napenda tusimame tumshukuru Mungu kwa pamoja kwa tukio hili. Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu uliye upendo wa ajabu na wa pekee mno katika maisha yetu, tunakushukuru kwa sababu ulituambia kwamba Bwana wetu Yesu Kristo, iweni na umoja kama mimi nilivyo pamoja na Baba. Na hivyo Baba, sasa tunakuhitaji wewe na tunaamini wewe tayari uko ndani yetu sote, na sote umekwisha kutufanya wamoja na tunatembea pamoja kwa ajili ya ustawi wa kazi yako njema. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana wetu Yesu Kristo, asante El Shaddai Jehova, ile wewe uliye Mungu na mwamba wetu ulio imara. Hakika kanisa lako sasa linaendelea kutembea kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu, amen. Haleluya, tufanye kazi basi.